Tuanze kumsikiliza hapa Mzee Magoma. Sakata lake jana bana, shauri lake la kukata rufaa likatupiliwa mbali. Kitendo cha kutupiliwa mbali shauri la kukata rufaa inamaanisha kwamba hukumu ile ya Kisutu ndo inayesimama, si ndio bwana?
Kesi imeshindwa, imekubalika.
Huyu hapa Mzee Magoma akiyatoa ya moyoni hapa.
Tukio hilo sio kuwalipa Yanga Afrika. Yanga Afrika ndio natakiwa nilipe mimi. Sawa eh? Mimi ndio nimewatunzia Yanga mpaka wao wamekuta watoto wadogo. Sawa eh? Hawezi kunidai mimi. Twende katika hili la msingi. Kuvunjika kwa mpini sio mwisho eh?
Ndio.
Sio mwisho wa kulima, si ndio? Methali hizo mshasoma shule.
Tumesoma sana.
Kwa hiyo kushindwa kwa hapa si kwamba tatukataza sisi kwenda kukata rufaa mahakama ya kuu ya rufaa. Sawa? Kinachosubiriwa na wakili wangu tupate nakala ya hukumu, tuipitie ni nini ambacho tulichokikosea ili tupate marekebisho, na kama kuna uongezeko la nyama tutaongeza katika kesi ya msingi ambayo itakofungwa mahakama kuu. Sawa bwana? Kwa sababu mimi sioni pale sababu mimi siipate ya kushindwa katika kesi hii, ambaye mtu unajua kabisa mimi namshtaki mwizi wangu alioniibia ni huyu, lakini mtu anakimbia huko anakwambia na mimi nimekuibia, niingize kwa kesi na mimi nimekuibia. Sawa? Ndivyo wanavyofanya wale. Mimi sikuwashtaki wale.
Ndio.
Bodi trust yangu mimi niloshtaki ya mwaka 68. Umeelewa? Wao wana bodi trust ya 2021 22. Sawa? Wanaingiaje kwenye kesi yangu mimi mpaka kwenda kupinga? Mpaka mahakama zote zinawakubalia wakati katiba ziko tofauti. Kwa hiyo hizi ila zilizokuwepo, kwa sababu mimi ni mnyonge, sawa bwana.
Sasa
Siwezi kujua ng'ombe wa maziwa wanayo wao. Yanga na ng'ombe wa maziwa. Ukimshika ukimpa majani anakupa maziwa. Mimi niko nje, siko ndani ya Yanga. Kazi yangu kukata majani kuwapa wao. Nadhani ushaelewa eh? Hilo mshalielewa?
sijaelewa vizuri, nifafanulie vizuri.
Ndio unatakiwa hilo ulielewa, alifafanuliki hilo.
Eh.
Umelielewa?
Hilo wewe kama umeelewa kuelewa sawa, ukitaka kunitega tena mimi siwezi kutegeka.
Eh.
Ng'ombe wa maziwa wanaye wao. Sawa?
Eh.
Ng'ombe huyu wa maziwa kazi yake anataka majani, ukimpelekea majani wewe unakamua maziwa kwa upole. Mimi siko Yanga, niko nje ya Yanga, mimi ndo nakata majani, wala anachukua majani anakwenda kumlisha. Kwa hiyo faida ya maziwa wanayo wao. Kiukweli kabisa ninachokwambia mimi ni kwamba limeshindikana, limeshindikana kabisa mpaka kule. Mimi nachukua lile shtaka walonishtaki viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga wamekwenda kufungua kesi mahakamani kunishtaki mimi. Sawa? Ni kesi mpya ambayo wao, hii kesi sio yao, lakini wao wameamua kuingia katika kesi yangu kunishtaki. Lile shtaka mimi nitalichukua nitalipeleka FIFA na itumbukiza kwenye fax moja kwa moja, sawa?
Eh?
Sasa hapo liwalo na liwe. Sawa? Yanga Afrika inafungiwa miaka 3, inafungiwa hakuna kusajili.
Ikishindikana kabisa.
Sawa na FIFA. Kwa sababu huku ndio napoona, kwa sababu hapa ninapokwenda kila nikitana nakuta hapa ng'ombe wa maziwa anafanya kazi. Huyu ng'ombe wao wa maziwa alikuwa naye hapa anafanya kazi kila sehemu huku, haiwezekani. Mimi sikuwashtaki wale. Wale wameingiaje kwenye kesi yangu? Kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba mimi katiba niliyoshtaki ya 68, hawa katiba yao mpya 2021, wanaingiaje kwenye kesi yangu mimi?
Aiwa,
Bodi trustee yangu mimi ina majina nimeitaja, Mama Fatuma Karume, Katundu na Abedi. Hawa wao wako akina Mwigulu Nchemba, sawa bwana? Nani George Mkuchika, sawa bwana? Mbunge nani yule?
Tarimba.
Abbas Tarimba na mwingine wako Mwigulu na mwingine vile vile.
Mali, Gulamali.
Wako mwingine nani wa Dodoma yule nani?
Mavunde.
Mavunde wako. Sio bwana, ambapo katika kesi hawakuwataja hao. Majina kuna wao wameandika bodi trustee wa Yanga. Ina maana wamenitegea mimi kama ningeshinda kesi siwezi kwenda kudai fidia pale kama wanavyodai wao. Kwa sababu mimi huko nikishinda kesi nikaenda kudai fidia wala watakuuliza nani unamdai? Huna mtu wa kumtaja.
hapo ndio unyonge unapoingia,
Hapo ndio unyonge unapoingia. Na unyonge huu unakuwa wa taifa.
hapo ndio wanyonge wanapoumia,
Sawa? Na unyonge unakandamizwa katika njia hiyo.
hapo wanyonge ndio tunaenda na maji.
Sawa? Kama ni ubaya, kama ni wema, lakini mimi nawaambia ukweli kwamba hili swala liko hivyo. Mimi siko katika milioni 70. Hawana haki ya kunishtaki wale.
Wamewashtaki wao.
Kwa sababu wale watakapokwenda mahakamani sio wanadai mimi milioni 70. Mimi nakwenda kuwauliza hawa ni akina nani? Nataka mahakama inihakikishie hawa ni akina nani wananidai mimi.
Huyo ni Mzee Magoma akizungumza na nukta yake ya mwisho hapo tumemnasa vizuri akizungumza kama yeye wanaomdai hizo milioni 70 kwa hukumu ile ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, mahakama hii Ni akina nani wanaomdai hawa? Kwa sababu kwa mujibu wake anadai ya kwamba hajawashtaki hawa ambao sasa hivi wanaonekana hao ndo wanaisimamia hii kesi. Ni kama vile wameingilia, wameidandia treni kwa mbele hivi bila kujua chanzo ni nini. Hussein, tuanzie hapo. Sakata hili wewe umelielewa kwa namna gani kwa jinsi ambavyo linazidi kuendelea? Mzee Magoma anashindwa tena, lakini anadai ya kwamba hata ambao wanasimama kwenye kesi, ambao wako kwenye kesi naye siku ya mahakama hawatambui kama yeye, kwa maana ya kwamba sio wale watu ambao aliwashtaki yeye, lakini ndio ambao wanakuja kusimama kwa ajili ya kumshtaki mzee Magoma. Sasa hapa kunaleta taswira ambazo zinashindwa kueleweka. Wale ambao mzee Magoma anawashtaki yeye wako wapi na kwa nini hawajaja, na kwa nini waje wengine ambao sio wale ambao wameainishwa katika ile kesi ya mwanzoni ambayo inaonekana mzee Magoma anamshtaki fulani na fulani fulani. Wale wako wapi na kwa nini hawa wanakuja?
Inawezekana mimi uelewa wangu mdogo, mi huwa nachelea sana kuzungumzia mambo ya kisheria kwa sababu sina elimu ya mambo ya sheria na huwa naheshimu sana professionals ambao ndo wabobezi kwenye mambo ya sheria.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kuna issue kama hizi tunashauriwa tuwatafute angalau watu wa legal counsel, unaweza kwa njia ya simu whatever, ambaye yeye anaweza aka explain kwa nini wale ambao kwa mujibu wa huyo mzee Magoma anavyosema hawajatokea, wamekuja watu wengine. Sijui sheria inazungumziaje kwenye mazingira kama hayo, lakini I do believe ndio maana kesi iliendelea, kwa sababu kuna watu ambao walitakiwa wawepo hata fulani asipokosa, labda I don't know exactly, ndio anasema hiyo swali limekaa kisheria zaidi huko ambako mimi siwezi kuzungumza, ila nachokizungumza ni kuhusiana na hii tu scenario overall ambayo inaendelea kati ya mzee Magoma na uongozi uliopo wa Yanga. Maana issue kubwa ni uhalali wa kuwepo madarakani, si ndio hivyo, na vitu vingine vinavyotokea. Unajua hizi club zetu kwa miaka tofauti, inawezekana mzee Magoma ana hoja, ila sasa hoja unaileta kuna wakati gani? Hilo moja. Lakini kuna jambo jingine ambalo mimi naliona upande wa pili ni kwamba kwa nini hizi timu wakati zinapiga hatua fulani zinaenda sehemu fulani, kuna watu wanakuwa wana rise from nowhere, wanajaribu kama kutaka ku pull out, yani kuwarudisha nyuma watu ambao tayari kuna miaka fulani Simba Sport Club walikuwa wameshaanza kumchakato wao unaenda vizuri. Kuna mzee mmoja hivi wengi tunamfahamu, mzee Kilomoni,
Kilomoni.
Naye alikuwa anatokea tokea sana. Sasa inawezekana ule mzee alikuwa na hoja, ila sasa kule unaleta muda gani watu ambao wako wanakula fungate, wewe unaleta mambo kama hayo. Wakati wa kweli Simba Sports kimataifa ubingwa mara 4 pale katikati mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo of course ukija kwa issue ya kweli, ukirejea kuna issue hii wakati gani inawezekana ukawa na hoja. Unajua mimi binafsi kuna vitu huwa najiuliza. Nimemsikia sana kuna maeneo mengi yule mzee. Na kwa Yanga sasa hivi naona everything is okay, mambo yanaenda vizuri, utawala kila kitu, mambo yako fresh, yani timu inakaa vizuri, maisha mazuri, usajili mzuri hivyo. Ikija ikitokea mtu ana raise kitu kuhusiana na Yanga sasa hivi, hata kama ni cha msingi, watu wengi watamuona anazengua. Sijui umenipata? Kutokana na situation iliyopo. Sijui umenielewa? Kwamba unarudisha maendeleo nyuma, tuko hivi hivi hivi, hata kama ni cha msingi.
Nakupata.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, tulikuwa tunajadiliana sisi wenyewe binafsi, tulikuwa tunasema hivi of course kuna miaka fulani nikiwa na Saleh hapa, nikiacha kuzungumzia scenario ya rafiki yangu na bosi Saleh, tulikuwa tunazungumzaga hapa. Hivi kwa mfano ikija ikitokea tunaulizana maswali. Hivi kofia ya Engineer Hersi GSM aliivua kweli?
Bado
Aliivua?
hajaivua bado.
Ni vitu ambavyo mimi sijawahi kusikia. Sasa ikija kutokea yeye kama rais wa Yanga, unajua GSM na Yanga wana mkataba wa kibiashara, udhamini, mambo mengi. Ikija ikitokea labda GSM yani kuna kitu hawajakipeleka sawa kuhusiana na mkataba. Je, huyu rais wa Yanga na wanaweza waka question kile ambacho kipo kwa GSM walichokifanya? Wanaweza wakasimamia maslahi ya Yanga hivyo kwa maslahi, kwa mazingira kama hayo? Tunazungumzia ile kofia moja kama alivua ula, which is ni vitu ambavyo bado tunabaki navyo kwenye mabano. Na mimi ninaamini mpaka Yanga wako hapa hadi sasa hivi, inawezekana ya mambo yote yako Wameyaweka sawa, ndio maana hadi leo mambo yanaenda hivi, mambo yako fresh.
Okay.
Kwa hiyo hatujui, ila cha mwisho cha kusema ni kwamba kuna hoja za msingi.
Ebana.
Mfano mimi inawezekana sijui, lakini nachojua mimi, kwa mfano Real Madrid ni a big club, ni klabu kubwa, ni taasisi kubwa sana duniani, ina wanachama kila sehemu, tena halali. Ikitokea wanafanya uchaguzi wa rais, kila mtu sena yake ya kupiga kura kumchagua rais. Hasa inawezekana yani kwa mimi kwa mfano, mimi mwanachama wa Azam FC, leo hii tukabadilisha utaratibu kwamba kuna tawi lenu waende watu wawili wakapiga kura ya kumchagua rais. Ina maana mimi nikiwa huku mimi sitopiga, anapiga mwakilishi wangu. Sasa kuna umuhimu gani wa mimi kuwa mwanachama kama simchagui mtu nayemtaka mimi niongoze taasisi yangu ama klabu yangu? Mfano, ikitokea uchaguzi wa CCM mkoa wanamchagua fulani au wa eneo fulani, si wanapiga wote wajumbe wahusika ili wamchague mtu wao, si ndivyo? Au Chadema au sijui chama gani whatever.
Si ndivyo ambacho kimefanyika Yanga Afrika?
Si kila mtu anakuwa na haki. Sasa nafikiri katika zile hoja za mzee, hiyo pia hiyo hoja nafikiri ipo kama sijakosea. Na ndo
Lakini ngoja kwanza Mo Hussein. Engineer alipigiwa kura ama aliteuliwa?
Engineer alipigiwa kura sha.
Kwa hiyo hicho anachokizungumza kilifanyika Yanga Afrika.
Alipigiwa kura. Yanga sasa hivi wamebadilisha katiba. Yaani wamebadilisha mfumo wao wa mkutano mkuu. Sio kila mtu ana
Anatakiwa kufika.
kuhudhuria. I think the same kwenye kupiga kura. Sawa, si ndivyo doctor? Ni hivyo hivyo, wanaenda watu wachache kutoka kila matawi.
Watu wachache
Kila matawi.
Sasa kuna umuhimu gani wa kuwa mwanachama kama una haki ya kumchagua?
wanakuwa watu watano kila tawi.
Ni vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye hizo hoja. Sasa na najua haya mambo yalipitishwa na wanachama wenyewe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.